Kila mmoja wetu ni kuhani. Tunatakiwa tuyatolee maisha yetu kama makuhani, basi tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka. Tuna ukuhani wa wale ambao wamewekwa wakfu kama mapadri ambao wanatolea dhabihu katika madhabahu matakatifu. Lakini kila mmoja wetu kama kuhani anamtolea sadaka ya maisha yake ya kila siku. Ndio maana hata katika adhimisho la misa takatifu padri anatualika sote wakati wa mageuzi kwamba salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kila mmoja anaalikwa, padri katika ukuhani wake kama kasisi aliyewekwa wakfu, lakini kila mmoja wetu anatolea sadaka hiyo tunaposhiriki katika ukuhani ule wa Kristo. Kumbe kila mmoja wetu katika kutimiza wajibu huo wa kikuhani ana wajibu wa kutoa sadaka. Ni sadaka gani ambayo kila mmoja wetu anatumwa kuitoa? Ni sadaka ya maisha yetu, kuishi vyema, kwanza mwito wetu kama Wakristo, lakini tuishi kwa ajili ya wengine, tuangalie mahangaiko ya watu. Katika mwezi huu wa saba sisi tunatafakari kwa kina juu ya damu takatifu ya Yesu, tasawufi ya damu takatifu ya Yesu, mwezi wa damu. Tunaalikwa tuende kujifunza shida na mahangaiko ya watu, kujisadaka, maana yake kuingia katika mahangaiko ya wenzetu, tutoe majibu kwa kutenda au hata kwa ushauri. Tunaomba kuwapa maneno ya faraja, kuwasaidia katika magumu wanayopitia. Hiyo ndio namna ya sadaka ambayo tunatoa. Na mara nyingi kufanya hiyo jambo, basi tunajue kuna sadaka kubwa. Sadaka yoyote lazima inauma. Muda mwingine tutapokelewa na muda mwingine tutakataliwa, kama tulivyosikia katika masomo, na Yesu mwenyewe anatuasa kwamba sehemu ambazo watawakataa nyinyi timizeni wajibu wenu, kung'uteni vumbi, msije mkahukumiwa kwamba mlitakiwa kufanya hiki lakini hamkufanya. Nyinyi fanyeni. Atakayeona jema atalichukua na atakayekataa basi hatia hiyo haitakuwa juu yenu. Kumbe kila mmoja anatakiwa kutoa sadaka, sadaka ya mapendo. Watoto mpo? Sifu Yesu Kristo. Mnaifahamu sadaka ya mapendo? Hebu muangalie jirani yako. Unampenda jirani yako? Au unampenda kwa sababu mpo hapa kanisani? Mnapenda huko mnako, mnapendana huko mnakokaa nyumbani? Hampigani? Mnaonea wenzenu huruma? Mnawasaidia wazazi? Sio wakorofi mkitumwa? Hizo ndio sadaka ambazo mnatakiwa kutoa, sawa? Kristo, kama mtafanya hivyo, mnamsaidia kutimiza yale ambayo Kristo angekuwa katika hali yetu ya sasa hivi angeyatimiza, mnayafanya ninyi, si ndio? Na muda mwingine katika kuwasaidia wengine watakuwa wakorofi, watakupiga, watakukatisha tamaa, lakini wewe mwachie Kristo, si ndio? Kristo ndio anajua na anaweza kumbadilisha huyo aliyemkaidi. Kwa hiyo sote tunaalikwa kushiriki katika huo ukuhani ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, sadaka isiyo na mawaa, sadaka takatifu, sadaka njema inayompendeza kama ile sadaka ya babu yetu Ibrahimu na ile Abeli ambaye amemtolea Mwenyezi Mungu. Kumbe tuwe maisha yetu tuyatoe kama nini? Kama sadaka. Nimesema tunashiriki katika kazi za Kristo, sote tunatumwa na tupeleke huo ujumbe wa wokovu na ujumbe wa matumaini. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamekosa matumaini kabisa. Bila sisi kujitoa muhanga, bila sisi kutoa ambao tumemuonja Kristo na tunamuishi Kristo, bila kugusa maisha yao, hao watu wanaona hakuna sababu ya kuishi na wanakata tamaa. Kumbe kila mmoja wetu ajiulize kwamba nimekuwa namna gani, nimeweza namna gani kutoa sadaka katika maisha yangu, kushiriki katika hiyo kazi ya Kristo ya kikuhani. Lakini pia kila mmoja wetu anatakiwa kujiongoza vizuri maisha yake kama nabii, kama mfalme. Unaongozaje maisha yako? Unajipenda? Manake mfalme ni kiongozi, si ndio? Kuwa mfalme wa maisha yako maana yake kuheshimu mwili wako, kuheshimu uwepo wa watu wengine, kuwatunza bila kuwajeruhi, bila kuwaumiza kwa maneno na matendo yetu. Namna hiyo tunakuwa viongozi bora. Je, tunawasikiliza wenzetu? Kiongozi si anasikiliza, si ndio? Kiongozi ni yule aliyo tayari kusikiliza, kuingia kwenye viatu vya watu wengine na baadaye kutoa hata majibu katika mahangaiko mbalimbali wanayopitia. Sio kiongozi, sio yule wa kutumia mabavu Maanake mwingine unaweza ukajisikia kuwa kiongozi unakuwa sababu ya mahangaiko ya watu na kuwakatisha wengine tamaa na kuona wengine maisha hayana maana tena. Kiongozi ni yule ambaye anawapenda anayewaongoza, anasimama mbele, anatangulia kwa kila jambo. Tumerudi kwenye swala la sadaka, na hivyo ndio Kristo anatuita mimi na wewe. Lakini kwa namna ya pekee tunaitwa kama manabii. Masomo yetu ya leo yanatualika katika huo mwito wa kinabii kwenda kumtangaza Kristo, kupeleka injili hiyo ya matumaini, injili hiyo ya upendo, imani, matumaini na mapendo. Tunaalikwa mimi na wewe kwa sababu tumebatizwa na tumepewa hilo jukumu. Hiyo kazi sio lele mama, ni kazi ambayo inatuhitaji kila mmoja wetu kujitoa sadaka bila woga, na muda mwingine tukubali kufa kwa sababu ya, na kufa kwetu kuna kufa kwa kutoa damu. Wenzetu wa kanisa la kwanza kwa sababu Ukristo ulikuwa ueleweki, wale ambao walikuwa wanaona bado huyu tumemuua Kristo na hawa bado wanaendelea kutangaza hiyo habari juu ya Kristo, juu ya ufufuko, waliishia kuuawa. Katika zama zetu sisi katika kuifanya hii kazi tukumbuke tutauawa, sio kwa kumwaga damu, lakini kifo kile cha kwa damu kavu tuseme. Watakusema vibaya, watakunyanyasa, watakutungia mambo mabaya ambayo hata wewe mwenyewe yajui katika kutimiza wajibu wako wa kumtangaza Kristo. Lakini wewe usikate tamaa. Katika somo la kwanza tutasikia Nabii Amosi. Nabii Amosi anatumwa na Mwenyezi Mungu kipindi ambapo taifa la Israeli lilikuwa na matatizo ya kisiasa. Liligawanyika katika sehemu mbili. Kulikuwa na utawala wa kaskazini na kusini. Kusini ndio tunaita Juda, ambapo makao makuu yao ilikuwa Jerusalem, na kaskazini ni Israeli ambayo makao makuu yao ilikuwa nafikiri Samaria, lakini pia sehemu yao ya kuabudia ilikuwa Bethel. Na kipindi hiki ambapo Amosi anatumwa, Amazia ndio alikuwa kuhani mkuu na mtawala wa kule alikuwa Jeroboamu. Yeye Amazia anatumwa, mara nyingi tunatumwa kwenda kutoa unabii kwa watu ambao sio katika mazingira yetu. Kristo alishasema kwamba nabii apate heshima isipokuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo huyu Amosi anatoka kusini anaenda kaskazini. Kipindi hicho upande wa kaskazini wakati wa utawala wa Jeroboamu kulikuwa na ustawi kisiasa, lakini kulikuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Upande wa dini, Waisraeli walishahama maagano ambao wamejiwekea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ilibidi mtu atumwe aweze kuwakumbusha, mbona mnaenda nje na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweka maagano na baba zenu. Maana huyu mfalme Jeroboamu alishajenga madhabahu kwa miungu ya kigeni, Baal na Ashtoreth, na wale watu waliacha kumwabudu Mungu wa kweli wakaanza kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo anapopelekwa Amosi anakutana na upinzani. Amazia anamwambia rudi huko huko ulikotoka. Rudi huko huko ulikotoka. Huwezi ukafanya unabii katika sehemu hii ya huyu mfalme, hauruhusiwi. Kwa hiyo sisi tunatumwa tujue kabisa kama sisi tumepewa hizo kazi za kushiriki katika hizo kazi za Kristo, tunatumwa katika mazingira muda mwingine ambayo sio rafiki, lakini lazima tuifanye kazi ya Bwana. Huyu anapelekwa kule, na tukumbuke kwamba tunateuliwa si kwa sababu muda mwingine wanasema kazi ya kuhubiri ni kazi ya padri, kwa sababu amesoma falsafa, amesoma teolojia, ameandaliwa. Nimesema wote tunashiriki katika kazi ya Kristo. Sisi wote ni wajumbe wa Injili ya Kristo. Kristo anakuchagua, anamtutuma kutoka katika hali zetu tofauti, hizo hali zetu za kawaida. Usiseme huna uwezo wa kwenda kumhubiri Kristo. Tunamhubiri Kristo kila siku kwa maisha yetu, kwa maneno na matendo. Na injili ambayo iliyobaki kwa sasa hivi, tuna injili ngapi? Watoto, injili ziko ngapi? Sasa injili ambayo kubwa ambayo tunatakiwa kuweka hizo injili nne katika matendo, ambayo tunatengeneza injili ya tano, injili ya matendo. Maana yake usiseme mimi sijasoma. Kwa Ukristo wako umehubiriwa, unasoma neno la Mungu, unatumwa kwenda kumshuhudia Kristo, kutangaza hiyo habari njema, kuleta faraja katika maisha ya watu, kuleta upatanisho, kuwasaidia watu waongoke kwa mfano mzuri wa maisha yako, maisha ya witness, ushuhuda. Je, sisi ni washuhuda wa kile ambacho tunachokikiri, Tunachokikiri kila siku, na wakati wa Pasaka tunarudia tunamkataa shetani. Na uhakika kama wewe ni Mkristo na unatumwa katika hali yako hiyo hiyo, kama Mkristo wewe mfanyakazi wa sehemu fulani, kama huyu Nabii Amosi anasema yeye alikuwa mchungaji wa kondoo na anatunza miti ya inaitwaje? Sakamoti wanaita miti ya miti gani jamani? Mikuyu. Nimesoma kwa Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa anasema mimi ni mtu, nilikuwa mtu wa kawaida, nimetumwa, sijituma mimi mwenyewe. Kwa hiyo angalia kwamba usiseme huwezi kufanya kazi ya Mungu. Una uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Kila mmoja wetu ajiulize, kwenye mazingira yako unamhubiri Kristo kwa namna gani? Je, watu wanamuona Kristo pale ulipo au wanamuona shetani? Maana katika maisha yetu, sehemu zetu hata za kazi, katika majumba yetu, mimi baba, familia inanichukuliaje? Inaona uwepo wa Mungu ninapokuwa nyumbani, au mama wanamuona Mungu, wanamuona Yesu kwenye maisha yangu? Au ukirudi nyumbani wanaona ibilisi mmoja karudi anataka kumtandika mama. Tunakosa amani, furaha, baba akirudi kama simba. Hayo ndio ambayo tunatakiwa kuyaishi katika ukamilifu wake. Na huko ndiko kumtangaza Kristo na kumhubiri Kristo katika maisha yetu, katika mazingira yale ulipo. Mimi niko kazini kama Mkristo, nipambane na rushwa, nifanye kazi, nimeajiriwa, ninatumia masaa yangu, kati ya masaa 9 yale kweli nayatumia yote? Nafanya kazi katika ukamilifu wake? Mshahara ila ukikosea, ukichelewa ni vita. Lakini mara ngapi tunatumia kazini, niko busy na simu na chat, niko kwenye mitandao, unatimiza wajibu wako kiasi gani? Huko kote ni kumhubiri Kristo. Na uhakika kwa kuishi katika ukamilifu wake hatutakosa upinzani. Ukiwa mwema, ukifanya hilo jukumu la kumtangaza Kristo, hakika utakutana na vikwazo, watu watakuchukia, watakuita wewe kwamba unajifanya wewe ni mtu wa Mungu, unajifanya mtakatifu sana, ili watu wakurudishe nao uungane katika kundi lako. Usikubali. Tumsifu Yesu Kristo. Usikubali dhihaka kama hizo. Wewe fanya kwa ajili ya Mungu, kubali kuteseka kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Kristo. Na tuzo yako itakuwa wapi? Chagua aliyekutuma. Ukitaka kumfurahisha mwanadamu, Kristo anasema kwamba msiwaogope wale wanaoua mwili wasiweze kuiua, wao muogopeni yule ambaye anaweza kuua mwili na kuiangamiza roho yako, kuitupa katika jehanamu. Katika kizazi cha sasa sisi tunaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Tunaogopa watu, tunataka tuwaabudu watu, hatuwezi hata kusema ukweli. Tunaujua ukweli lakini tunauzunguka ukweli, tunaenda kusemea pembeni. Tunaona hiki sio sawa kabisa, tunataka tutoe sauti ya kinabii lakini hatufanyi. Tunajificha pembeni. Siku hizi naangalia kinachotokea Kenya. Ni kitu cha kutuamsha na sisi. Ni kitu cha kutuamsha. Tusichukulie vitu tu, wanasema tusichukulie nini? Poa, usichukulie vitu poa. Kila kitu kina funzo lake. Tuwe na ujasiri tujue haki zetu, tuwe na ujasiri tujue tunatakiwa kufanya kitu gani. Sio kuleta mahangaiko au mapambano au kuleta fujo, hapana. Kama unaona kama ukweli, sema ni ukweli. Kama ni uongo, sema ni uongo. Tatizo tunaishi kwenye ulimwengu ambapo kizazi ni cha uongo uongo, cha kudanganya danganya tu, mradi tu mambo yaende upali. Lakini kitu ambacho hakikupi furaha na dhamiri kama iko hai, unapotenda kitu ambacho hakiko sahihi, huku umeona umekitetea hicho kitu cha uovu, lakini dhamiri yako inakusuta na inakwambia kwamba hapo ulitakiwa ufanye hivi. Lakini haya yote tunayafanya ili kutengeneza ulimwengu bora ambao unaishi kwa amani, kwa upendo na kumtanguliza Mungu mbele. Lakini nataka kusema hivyo, katika mapambano hayo unasema utakapomvaa Kristo na kusimama imara, ujue utamwaga damu. Si damu ya kuuawa, lakini hayo mahangaiko utapitia, utakatishwa tamaa, utapata fedhea, watakusema vibaya, watakupakaza matope, lakini wewe sema ni kazi ya Mungu na yeye anajua jinsi atakavyoikamilisha, kama anavyosema Mtakatifu Gaspari. Katika somo la Injili Kristo anawachagua, na tunajua katika dhana hiyo hiyo tu kwamba sisi sote tunaitwa. Nimesema kwamba mitume waliitwa wakatumwa, na sisi baada ya mitume tunaendeleza kazi hiyo ya kutangaza injili ya Kristo. Mitume Yesu amewaita wangapi? Mitume walikuwa wangapi? Aliwaita 12. Baada ya hapa tunaona tu amewaita na anawatuma moja kwa moja. Lakini alipowaita hao 12 ni kwamba aliwaita na akawatuma moja kwa moja. Nafikiri alikaa nao, si ndio? Aliwaita, akakaa nao, akatembea nao huku na huku, wakaona jinsi alivyotangaza habari njema, alivyowaponya wagonjwa, alivyoleta faraja katika maisha ya watu, alipotumia nguvu zake za kimungu. Baada ya kuona kwamba wameiva na kuwaimarisha kiimani, anawatuma wakatangaza hiyo habari njema, ujumbe wa wokovu na matumaini, ujumbe wa mapendo. Anawatuma kwa kuwa wameshaiva, na anawaambia wakafanye zile kazi ambazo yeye mwenyewe alikuwa anazifanya. Na hicho tunaona mitume walifanya, lakini tunajua katika kufanya hizo kazi mitume walichokutana nacho si katika kipindi kile tu, hata baada ya kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, mitume walipotoka baada ya tukio la Pentekoste wakaenda huku na huku, ile kazi walioifanya wengi walishiwa kuuawa, walichinjwa, waliteswa kikatili. Lakini je, waliukimbia ukweli? Hawakukimbia ukweli, walibaki waaminifu. Na kwa sababu ya kukiri kile ambacho Kristo na kukishuhudia kile Kristo alichowaachia, alichowafundisha, walikubali kufa kuliko kupokea fedhea yoyote. Walibaki bora kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Sisi labda tuna tabia ya kumkiri mwanadamu na tukamweka Mungu sehemu ya pekee, ya pembeni. Na sisi vivyo hivyo, kama alivyowaita mitume wake, anaendelea kutuita na sisi, na tupo katika idadi ya wale 12. Tunapata mafundisho kwa ubatizo. Tumesema tumeingizwa katika kanisa, katika maisha ya kanisa. Tunaimarishwa kwa kipaimara, tunaendelea kuimarishwa kiimani kwa sakramenti ya Ekaristi na masakramenti mengine. Baadaye kila mmoja wetu kwa nafasi yake tunatumwa tukaitangaze habari njema. Tunaalikwa kumtumainia Kristo tu katika huo utume ambao tumepewa. Wameambiwa wasichukue nini? Wasichukue fedha, wasibebe, wachukue fimbo tu. Yaani wasibebe vitu ambavyo vinatengeneza, yani tuseme kwamba usalama wao au tegemezi lao lisiwe katika vitu. Wamtegemee nani? Mungu katika kumhubiri, katika kutangaza hiyo habari njema. Na hii ni tuseme ni tunapewa angalisho na Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya mambo tunayaona katika zama hizi katika kanisa letu. Sisi labda wachungaji tumekuwa mstari wa mbele. Tunaacha kuhubiri, kumtangaza Kristo kwa sababu mitume hawakwenda kujitangaza wao wenyewe. Walimtangaza Kristo kama Bwana na Mwokozi na walimshuhudia yeye kwa kile walichojifunza kutoka kwake. Lakini katika kanisa la sasa hivi naona sisi tunajitangaza sisi wenyewe kupata umaarufu. Sio Kristo atambulike na watu afuatwe, ila sisi tuonekane kwamba ninahubiri vizuri, sijui mimi ninatoa fanya sasa, sijui kama hayo ambayo tunayatenda yana uhalisia wa kweli au tunafanya maigizo. Lakini mbaya zaidi watu tuna move kwenda huko, inaonyesha ni kiasi gani hatujaimarika kiimani. Watu wameambiwa wasichukue chochote, lakini sisi watumishi tunatumia injili kujinufaisha, kujitengenezea utajiri, si ndio jamani? Wanasema when religion is commercialized, God becomes a commodity. Wale wanajua lugha ya Kigogo, ni tafsiri Kigogo. Tunapofanya dini biashara, Mungu tunamfanya bidhaa, si ndio? Na sasa hivi imekuwa bidhaa, na sio bidhaa tu, tumekuwa washirikina. Na hii inatengeneza kizazi cha watu wasiotaka kufanya kazi, wanaotaka mafanikio ya haraka bila kufanya kazi. Haipo. Tumsifu Yesu Kristo.
Principle ni kuwa kazi na kuwa na nidhamu kwa kile kitu unachokifanya na kumtegemea nani? Kumtegemea nani? Sasa wewe chukua chumvi, nenda kwanza ni ushirikina. Nasema ni kama ushirikina. Zamani vijijini wakati mimi nakuwa, sisi familia yetu kwa kweli hatujawahi kuvaa hirizi. Lakini tulikuwa mtoto ana hirizi huku huku kiunoni. Hayo yote hayo mamlinzi. Yaani kuna Mungu au kuna vimungu vidogo vidogo vinamlinda. Sasa wamechukua ile ile kwa sababu hao watu walishazoea kwenda kuchukua mavitu hayo kwa waganga. Hivi vitu basi tuvilete huku. Weka keki, weka pipi, weka sijui nini nini. Na tunanunua kwa bei kubwa. Alafu yeye baba mchungaji ukimwambia akitaka kitu kizuri mumchangie, si ndio? Kwa nini asifanye huu muujiza huu akapata yeye mwenyewe? Kwa nini ukatoe 100,000, 500,000, 600,000? Ukisoma kila siku watu wanakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa, ila ni kwa sababu watu hatutaki kufahamu, kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yetu. Watu hatutaki kuona kupitia mahangaiko fulani tukimtegemea Mungu tunafikia katika utukufu. Hata njia ya Kristo, Kristo alifikia utukufu baada ya kupitia njia ya nini? Ya msalaba, njia ya mateso. Sasa watu hatutaki hata kuhangaika, hatutaki kutoka jasho, hatutaki kumtanguliza Mungu au kumshirikisha Mungu katika mahangaiko yake ili tufikie katika mafanikio. Tunataka njia nyepesi, na wajanja wanatutumia katika hilo, na hutapata, na mwishoni unatengenezewa mambo mawili: hicho unachokipata unakikosa, unachanganyikiwa kiroho na unafilisika katika kile ulichokuwa nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumtegemee Kristo pekee na sio vitu. Tumtangaze Kristo, tujitoe kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu na akili zetu zote, tukijua hata kama tutashindwa, hatuwezi tukashindwa kwa sababu yeye anatusaidia. Na anatuambia kwamba sio kila utume tutakaofanya, kila tutakalolifanya, kila jukumu tutakalolipeleka, kila ujumbe tutakaopeleka wa kinabii kwa watu utakubalika. Tujue kabisa watu wengine watatukataa. Tusikate tamaa na tusicompromise. Unapokataliwa mtu mwingine anabadilika. Yaani kama yule nilikuwa namuelekeza katika wema, naona anakataa, ngoja na mimi niungane naye kule. Ndio mwanzo wa kupotea kwako. Tuna jukumu pia, licha ya kwamba tunashiriki kwa upande wa kila Mkristo, uone namna gani unachangia katika kanisa na ndio sadaka yako. Tuna watoto wa kijiji cha Matumaini, wanahitaji msaada wetu kubwa. Kuna mapadri Vicente, kuna Mama Rosalia ambao na masista wote ambao wanashughulika hapa kijiji cha Matumaini, Kama shirika wamejenga taasisi kubwa kwa ajili ya kutoa faraja, kudumisha uhai kwa watoto wetu na kuwapa malezi bora, elimu bora, baadaye wakawe tunu na waweze kutumika kwa taifa letu. Sisi kama kila mmoja kama Mkristo ana wajibu wa kuchangia katika hiyo kazi ya kuhubiri. Moja ya mahubiri ambayo hai tunayaona nasema ya vitendo ni taasisi kama hii. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana wasisimame wakahubiri kama ninavyohubiri, lakini hiki kinachotendeka hapa ni injili ya kutosha. Kwenda kujifunza shida na mahangaiko ya watu, kutoa jibu katika mahangaiko ya watu, kwenda kuwapooza, kuwafariji wale wenye mahangaiko mbalimbali. Sasa sisi ambao na sisi tunapewa hilo jukumu, tunaalikwa tuwasaidie. Ndio maana hawa mitume wameambiwa mtakapoingia popote, kuleni vitakavyowekwa mbele yenu, wabarikini mtakao kutana nao, waponyeni wagonjwa, wafufueni wafu. Wale watu ambao watakao wakataa, nyinyi kung'uteni nini? Vumbi na muondoke. Kumbe sisi kama Wakristo tuna wajibu huo wa kusaidia kazi ya uinjilishaji kwa sadaka zetu, kwa sala na sadaka zetu. Tuombee hii kazi zinazofanywa na kanisa, lakini tuwasapoti, tuwaunge mkono, tuwatunze mapadre, tuwatunze wale na kazi wanazozifanya, tuweze kufanya chochote na kuendeleza hii kazi ya kumhubiri Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi tuombe neema ya Mwenyezi Mungu siku ya leo, ndugu zangu, tunapotafakari ujumbe huu mzito ambao unatualika mimi na wewe kwenda kufanya kazi hiyo ya injili, injili ya Kristo, kupeleka injili ya wokovu na injili ya matumaini kwa wote, tukiomba neema ya Mungu ituongoze. Licha ya kwamba tutakutana na magumu, basi tuweze kuwa wastahimilifu na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inahubiriwa na watu wote wanaokoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo.